Mwingine mchangie, maana sisi kawa kuchangia kumekuwa kero, kumewasumbua, kumewaletea tabu. Wananchi hawataki hata kusikia pengine habari ya miradi kama hii. Hilo mnasemaje?
Mpo tayari?
Mpo tayari?
Ndio.
Asante sana. Basi naam,
Mheshimiwa Mneki, wanaosema wako tayari ni kweli wako tayari, kwa sababu katika mradi huu thamani ya nguvu kazi za wananchi imefika milioni 12, ikiwa ni pamoja na kuleta mawe kama tunavyoona hapa, uchimbaji wa msingi, umiminaji wa jamvi, hata na ile linta ni nguvu za wananchi.
ndio. Sawa.
Kwa hiyo wananchi huu mradi wameupokea vizuri sana.
Asante sana.
Kwa hiyo kwa nafasi ya pekee kama walivyosema waliotangulia, kwanza tuanze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa sababu mabadiliko ya maendeleo yanayoonekana sasa hayafanani na nyakati zozote zile zilizopita. Jamani, ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Basi kwa kweli tumuombee Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya njema, kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, aendelee kumimina hela hapa kata ya Utalingolo kuliko kata zingine.
Utalingolo safi.
Safi.
Nadhani hapa tunafanya majumuisho pia. Kwanza kuishukuru serikali chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kuona na kutambua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wake amekuwa akitoa fedha kupitia mifuko mbalimbali kwa lengo la kuondoa changamoto katika sekta mbalimbali. Hapa tunazungumzia elimu, lakini ukienda afya, ukienda maji, miundombinu na mambo mengine, bado Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa fedha kwa ajili ya kuondoa changamoto zinazokabili wananchi kwenye maeneo mbalimbali. Sasa kwenye eneo hili la sekondari, mradi huu kama ambavyo wenyewe mnakiri wazi kwamba ni mradi unaoleta ukombozi kwa maana ya kutatua changamoto tuliyokuwa nayo, na sisi tunaungana na Mheshimiwa Rais kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini cha pili, tumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wote kwa ushirikiano ambao umeonyesha. Nina uzoefu, nimepata nafasi ya kuwa diwani, namna ambavyo miradi ya TASAF huwa inakuwa na changamoto kwenye utekelezaji. Sasa unapofika mahali unakuta wananchi wanasema wako tayari na wanahitaji mradi mwingine, watakuwa tayari kuchangia. Hizi ni habari njema, ni habari zinazoonyesha kwamba wananchi mna mwamko katika swala la elimu, na kwa kweli tunawapongeza sana kwa namna ambavyo wamefanya mpaka tulipofikia kwenye hatua hii. Na sisi tumefanya ukaguzi kwenye jengo hili na wenzangu wajumbe mlioko hapa sikitishwa, na tunaona jambo hili halitendi haki, kwa sababu kinachotokea sasa ni kukwamisha malengo tuliyoyakusudia, na hizi ni dalili za kwamba itakapofika mwezi wa kwanza tunapotakiwa kupokea wanafunzi wa kujiunga kwenye shule zetu mbalimbali, tutapata shida ya miundombinu. Hili tumeliona mahali pengi kwamba mfumo, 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 mfumo. Sasa tunaiomba serikali na kimsingi tunaiagiza iondoe changamoto hii haraka iwezekanavyo, ili miradi hii ikamilike kwa wakati na makusudio na nia njema alionayo Mheshimiwa Rais ikamilike, itimie, iondoe kero ambayo wananchi wanaipata. Lakini kipekee kwenye mradi huu nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Diwani kama ilivyosomwa kwenye taarifa kwamba ameriski kutoa pesa yake kusapoti mradi huu ukamilike. Mheshimiwa Diwani, tunakupongeza sana kwa sababu ni jambo linalohitaji maamuzi ya ujasiri. Maana hapo umeweka fedha ambayo kimsingi likitokea lolote hata ule ujasiri wa kuidai unakosekana, kwa sababu sasa ndio msemaji mwenyewe. Lakini umeamua kuriski hilo kwa ajili ya kusaidia jambo letu liende vizuri. Na ni ukweli usiopingika katika miradi ya TASAF ya aina hii tulipokagua mahali pote, huu ndio umefikia kwenye level ya juu kabisa kwenye utekelezaji ukilinganisha na miradi mingine. Na hii ni kwa sababu ya hiyo dhamira ya dhati mlionayo ambayo umethubutu hata kwenda kutoa fedha mahali pengine ili mjenge. Ninajua hapa mnadaiwa na wazabuni, mnadaiwa na wasambazaji wa vifaa, mnadaiwa na mafundi, lakini kazi bado imeendelea. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa kazi hiyo. Baada ya kusema hayo, tuseme Kia umaliziaji mzuri wa sehemu iliyobaki, lakini pia kwenye eneo jingine la mradi unaofuata, Mheshimiwa Diwani, wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri. Tunajua wakati mwingine ni ngumu sana kujimegea mwenyewe, lakini kwa kweli kwa maana uhitaji wa hapa, nadhani mshauri mkurugenzi aongeze jengo jingine ili lengo la shule yetu ya vijana wa vipaji maalum likamilike. Maana akiwa hapa ni rahisi kuwasimamia, lakini wawe na mahali bora pa kulala na mazingira ya kusomea. Kwa hiyo hili pia kama ngazi ya halmashauri lione na mlipe uzito, muongeze hiyo miundombinu ili wanafunzi wetu wasome katika mazingira yaliyo bora.
Kaimu mkurugenzi nadhani amesikia na mratibu wa TASAF yuko hapa.
Na kwa hiyo mratibu wa TASAF, ongeza nguvu mahali hapa ili mambo yakamilike. Lakini tuna miradi mingi, tuna SEQUIP, tuna nini, yote hiyo mkiona uzito, na kwa vile mmeamua kwamba hii ni shule ya vipaji maalum, ipeni ule umaalum wake ili malengo yetu yafanye nini, yaweze kutimia. Baada ya kusema hayo, nikaribishe kama kuna kiongozi mwingine yote mwenye jambo, ili ikiwezekana tuondoke tuelekee kwenye mkutano. Wajumbe toka mkoani, kamati ya siasa wilaya, haya wataalamu wetu mnasemaje? Maana na nyinyi hasa kijana uliyezibua hizo hoja ni hoja za msingi zinazotusukuma na kutufanya tuwajibike zaidi, na tumezisema hapa kwa wahusika. Yupo mkurugenzi, yupo mwenyekiti wa halmashauri, maka hapa udiwani mimi nauweka pembeni, maana ukienda kule naona unadai kama vile unatakiwa kupata haki hiyo, lakini pia yuko mheshimiwa diwani, wameasikia mambo haya. Swala la umeme wa three phase lipo kwenye uwezo wetu, na kwa kuwa tayari umeshafika, kazi inayotakiwa ni kuongeza nguvu ili ufikie kwenye kiwango hicho cha kutoa three phase. Habari ya bwalo ni moja ya miundombinu muhimu sana katika shule. Kwa hiyo kwa namna yoyote ni jambo linalotakiwa kupewa kipaumbele ili liweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa hizo changamoto zilizokuja na niombe viongozi wetu wasemaji huku mjibu haya ambayo vijana wetu wameyauliza. Kuna kwa kujibu?
Nafikia mkono kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake kubwa za kututengenezea miundombinu bora shuleni kwetu ikiwemo madarasa, maabara pamoja na mabweni. Lakini pia tunamshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Deo Mwanyika kwa kutusaidia kutuletea mipira pamoja na michango mbalimbali katika uboreshaji wa miundombinu yetu. Pia tunamshukuru Mheshimiwa diwani wetu Erasto Mpete kwa kutuletea mipira pamoja na uratibishwaji wa shughuli zote hapa katani kwetu. Lakini katika yote haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa CCM Halmashauri ya Njombe, tuna upungufu wa baadhi ya vitu vya muhimu hapa shuleni ikiwemo bwalo la chakula, nyumba za walimu, jengo la utawala pamoja na maktaba ambavyo ni vinatusaidia katika mchango mkubwa wa ufaulu wetu. Pia tunashukuru kwa kuletewa umeme wa phase 1 ambao unatusaidia kuratibu shughuli mbalimbali hapa shuleni, lakini tulikuwa na uhitaji wa umeme wa 3 phase ambao utaweza kuendesha mashine za kusaga nafaka hapa shuleni.
Kuna jambo lingine niliona mkono pale.
Amani.
Haya.
Majina yako yote.
Utalingolo safi.
Amani Isaac Donald.
Safi. Sasa moja ya faida
Umeme wa njia moja kipindi majengo yako machache, na sasa tumeona majengo yamekuwa mengi yanahitaji umeme wa njia tatu. Niahidi kwamba ifikapo tarehe 31 Disemba kabla ya kufungua Januari tutakuwa tumeongeza njia zimekuwa tatu.
Piga makofi. Utalingolo.